Gavana Stanley Kiptis ndiye aliyetia saini kuzinduliwa kwa kambarau ya kwanza katika kaunti ya Baringo. Ni maendeleo ya kihistoria lakini yamekashifiwa na wakazi wa Baringo kutokana na matatizo yaliyoko ambayo wanadai yangestahili kupewa kipaumbele.
Department zako zimetuangusha. Procurement, tunasikia kuna vitu naingia procurement inakaa miezi 7 ikiwa procurement. One year inaisha, vitu iko procurement. Ikimalizwa tunasikia inaleta ofisi yako. Unazungusha na gari unapeleka Nairobi, unazungusha unapeleka Eldoret, unazungusha unapeleka Mombasa. Ikikuja imeisha miezi ingine 5. Inaisha miezi 12 ya mwaka moja imeisha. Can you give us these things, Bwana Governor?
Nayo kaunti ya Tana River hii leo imepata sajili yake ya kwanza ya ardhi katika historia kuu, viongozi wa kaunti wakipongeza hatua hiyo wakisema inaleta mwamko mpya katika kutoa huduma za ardhi mashinani. Utayarishaji wa sajili hiyo ambayo imefadhiliwa na shirika la FAO na serikali ya kaunti umezinduliwa rasmi hii leo na waziri wa ardhi Farida Karoney. Farida amesema Tana River itakuwa miongoni mwa kaunti 20 ambazo stakabadhi zake za ardhi zitakuwa katika mfumo wa dijitali kufikia mwisho wa mwaka huu.
We needed to reform the institution of the Ministry of Lands. Many Kenyans have shed tears in our ministry because of what they have gone through. And the president told us that has to change.
Na katika masuala ya mahakamani, mwanaume anayekabiliwa na zaidi ya mashtaka 12 ya ubakaji na wizi wa kimabavu huko Naivasha ameisihi mahakama imweke rumande akidai anahofia maisha yake endapo ataachiliwa. Samuel Mwaneki maarufu Mashete alikuwa amefikishwa mbele ya hakimu mwandamizi Lina Sarapai. Kwingineko, maafisa wawili walioshtakiwa kwa mauaji katika kituo cha polisi cha KBC wamekanusha mashtaka katika mahakama kuu ya Machakos.
Expected him. I thought he was here.
Mombi wa Mbogo, K24, saa 1.